Kwa jina naitwa Sofia Edward Mwasikili, ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wanawake Twiga Stars. Mimi nimeanza mpira nikiwa bado mdogo sana. Walionishawishi mpaka leo hii nacheza na nimejikuta hivyo ni kaka zangu. Kipindi hicho alafu kwa mikoani kuona mtoto wa kike anacheza mpira ilikuwa mshangao mkubwa. Mwingine labda anaweza kukuona una adabu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mtu anaelewa kwamba kwa hiyo huyu naye pia ana kipaji. Kutokana na huu mpira kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya kwenye familia yangu, kuna vitu ambavyo nimemsaidia mzee, ndugu zangu nimewasaidia, wale waliokuwa wanasoma nimeweza kuwasomesha wengine ambao walikuwa hawajamaliza kupitia huu mpira. Nawashauri mabinti, kitu cha kwanza kutokukata tamaa, cha pili nidhamu, kitu kingine malengo. Usicheze tu ili mradi unacheza, unaonekana na watu, unasifiwa. Mimi nawaza kuwa kiongozi CAF, FIFA.
Aisee, nani huyo?
Sofia Mwasikili, dada mahiri sana huyu.
Da, kwenye mpira shikiki kabisa yani.
Lakini sio uwezo wake wa mpira tu unamfanya awe mahiri. Yaani amepigania sana ndoto zake mpaka kufika hapo alipo. Maana watu walikuwa wanampuuzia sana. Eti wanamwambia hawezi kucheza mpira wa miguu kwa sababu yeye ni msichana. Natamani na mimi siku moja nifikie alipo.
Sinambe hiyo, twende Sinambe, twende Sinambe. Twende Sinambe, twende Sinambe.
Haya sasa, Sinambe wajiandae kufungwa.
Kokotoa oye!
Haya haya haya, kachukueni mpira, mvae jezi, mfanye mazoezi ya penalti. Haya haya.
Mpira.
Ha, msiniambie mmesahau.
Soko lile pale. Lazima watakuwa wanauza mipira. Tunarudi sasa hivi, Baraka atakuwa hata hajafunga.
Aha.
Mama Malaika, hii kanga itamfaa mwanao kweli?
He, mbona umepandisha bei?
Unaenda kwenye sherehe? Chukua hii kanga jamani, itakupendeza kweli.
Hapana, asante asante.
Sasa hizo nywele vipi? Inabidi uzitengeneze kabla ya sherehe.
Aha, pale.
Kwani wazazi wenu wako wapi? Wangeweza wakanunulia.
He, Pendo anashiriki mwaka huu?
Hatimaye naye anakuwa mwanamke.
Ng'ombe, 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 ng'ombe wakubwa wazuri. Sinambe yote nanunua hapa. Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Samahani, hizi vurugu zote za nini? Kuna sherehe?
Kuna watoto wanafanya sherehe za kimila.
Oh, sasa mbona hujishughulishi?
Napenda sana utamaduni wetu, ila kuna mila zenye athari kubwa sana na inabidi tuziache mara moja.
Athari gani?
Tunaomba mpira mmoja tafadhali.
Hujachana nywele, ngoja nikupe kifaa.
Eh?
Tulia hivyo hivyo.
Ah.
Ehe.
Huu hapa.
Naomba na hiyo kofia. Nini?
Twende, inabidi tukaonyeshe Sinambe nani bingwa.
Hatimaye. Haya jamani, Kiduchu ndo mshambuliaji wetu bora. Kwa hiyo kila mtu anaopata mpira mpasie, maana kwa kila majaribio manne ya kufunga huwa anafunga magoli matatu.
Aha, kwa hiyo kila akipiga mpira ana nafasi 3 kati ya nafasi 4 za kufunga goli. Msijali, nimekuja kuangalia mpira tu. Kokotoa, kokotoa.
Hebu ngoja kwanza. Ulimaanisha nini kusema Kiduchu ana nafasi 3 kati ya nafasi 4 za kufunga goli?
Ah, hiyo ni uwezekano. Ni namna ya kubashiri uelekeo wa kitu kutokea, kama uwezekano wa Kiduchu kufunga goli.
Ulisema kwamba katika kila majaribio manne ya kufunga goli ambayo Kiduchu anafanya, anaweza kufunga magoli matatu. Hivyo inamaanisha kwamba uwezekano wa Kiduchu kufunga kwenye mchezo wa leo ni magoli matatu katika kila majaribio manne ya kufunga goli. Tunaweza kusema hii ni kama sehemu ya 3 ya 4 na kama 75%.
Kwa hiyo kila nikipiga mpira nina 75% ya kufunga. Sio mbaya.
Ndiyo, sio mbaya, na inaonekana utafunga goli. Hii inamaanisha uwezekano ni mkubwa.
Kwa hiyo uwezekano mdogo ni huu.
Angalia ule mti, una maembe mangapi?
10.
Sawa, na kati ya maembe hayo, yapi yameiva na yako tayari kuliwa?
Moja tu.
Kwa hiyo kama ungetakiwa kufumba macho na kuchuma embe, uwezekano wa wewe kuchuma embe lililoiva ingekuwa
1 ya 10 sawa na 10%.
Na hiyo ndio tunaita uwezekano mdogo.
Na je, kama haiwezekani?
Haiwezekani, eh? Kwenye hili sanduku kubwa la ndizi kuna kitu kingine zaidi ya ndizi. Kwa hiyo uwezekano wa kuweka mkono wako humu na kuchukua mpira ni 0. Yaani haiwezekani.
Afadhali tuna mpira wetu tayari.
Sasa ni muda wa Kiduchu kufunga magoli 3 kati ya 4. Ah, Kiduchu kavaa hilo likofia la nini? Mpaka hawezi kufunga.
Mimi sijui. Alinunua sokoni baada ya baba mmoja kuanza kumchana nywele.
Sasa kama hataki watu wawe wanashika nywele zake, sangekuwa anachana kama wengine.
Kwa nini tusimsuke sisi? Tukiweza, labda anaweza kufunga kabla mechi haijaisha. Tena mi naweza kusuka haraka.
Nywele zangu! Ah, kwa nini lakini?
Mjusi!
Ehe, niambie.
Kuna uwezekano gani wa Kiduchu kurudi?
Ah, kwa jinsi alivyokasirika, labda 1 kati ya 100.
Du, huu ni uwezekano mdogo.
Nyinyi, zimebaki dakika 5 za mapumziko.
Mimi na Koba tutaenda kumtafuta Kiduchu. Nyie bakini hapa na hakikisheni Sinambe haondoki.
Tuanzeni bwana, sisi tuna mambo mengi ya kufanya.
Nyie mnajua kuhusu uwezekano?
Kwa nini watu wanapenda kushika nywele zangu?
He, ngoja nikusaidie, usijali.
Asante, ila mi naenda.
Haya, umevuka kwa usalama kabisa. Haya, siku njema.
Unahitaji msaada au unaweza kuvuka mwenyewe?
Mimi? Ndiyo. Yaani wewe ndo wa kwanza kuniuliza kama mimi nahitaji msaada, badala ya kunisukuma tu.
Du! Unaelekea wapi?
Naenda kwa shangazi yangu, nitakuelekeza. Yaani lazima itokee kila siku. Watu wanakuja, wananisukuma tu wanapojua wao. Inaonekana kwa sababu mimi mlemavu, sina haki ya kuamua ninapotaka kwenda.
Kama mimi watu wanavyoshikashika nywele zangu. Marafiki zangu wamejiamulia kunisuka nywele wakati nimesinzia. Yaani sipendi kabisa watu wakiniingilia na nywele zangu, najihisi.
Labda tu wakati mama akiniomba azichane, hapo tu ndipo najisikia vizuri. Hebu ngoja kwanza. Kwa nini ninachukia watu kushika nywele zangu wakati huo huo napenda pia? Haina maana.
Kweli, labda kinachokufanya ujisikie vibaya ni vile watu wanavyoshika nywele zako bila ridhaa yako.
Nilijua ridhaa ni pale ambapo unataka kutumia kitu ambacho sio chako. Kama vile ukitaka kuazima kalamu ya rafiki yako, unaomba ridhaa yake kwanza. Yaani ruhusa.
Lakini mwili wako sio wa rafiki zako.
Kweli, nywele zangu, mguu wangu, mwili wote ni wangu. Marafiki zangu wanatakiwa kuomba ruhusa yangu kabla ya kufanya chochote kwenye mwili wangu.
Sio tu rafiki zako, kila mtu, hata wakubwa haombi ridhaa muda mwingine. Si uliona jinsi yule mama aliponivusha barabara bila ridhaa yangu? Walimu, makocha, watu usiowajua, wote wanatakiwa kuomba ridhaa yako kabla ya kufanya kitu chochote kwenye mwili wako. Na ambaye anaweza kutoa ridhaa ni ndiyo, ni wewe tu ambaye unaweza kutoa ridhaa ya kitu kufanyika kwenye mwili wako.
Mimi.
Na ni mimi tu ninayeweza kutoa ridhaa ya kitu kufanyika kwenye mwili wangu.
Nadhani hii inamaanisha hatuwezi kutoa ridhaa kwenye vitu vinavyofanana.
Ninaweza kutoa ruhusa kwa mtu kushika nywele zangu.
Lakini mimi simpi ruhusa mtu yeyote tu ashike nywele zangu. Nywele zangu ni za pekee sana. Ni mtindo wa kiduchu. Ila ndo hivyo tena.
Utapenda nikusaidie kuzitengeneza?
Ndiyo. Asante kwa kuomba ridhaa yangu kwanza. Mambo Koba na Amani. Huyu ni rafiki yangu mpya, anaitwa Nuru.
Kwa nini uliondoka? Tulizani labda tumekuudhi.
Ndiyo, mliniudhi.
Si tulikuwa tu tunakusuka nywele.
Najua, lakini hamkuniomba ridhaa yangu kabla ya kunisuka.
Unamaanisha tulihitaji ruhusa yako?
Ndiyo, kama vile watu wa sokoni walihitaji kuomba ridhaa yangu kunishika nywele zangu. Kitu chochote kinachohusu mwili wangu kinahitaji ridhaa yangu.
Kazi nzuri sana Nuru.
Subiri kwanza, ulisema hutaki watu wachezee nywele zako? Hicho ni nini sasa?
Sio kwa sababu ya nywele zangu, ni kuhusu ridhaa. Na ridhaa inabadilika kutokana na muda. Asubuhi sikuwa nataka watu wabadilishe mtindo wangu wa nywele, lakini sasa hivi nimekubali. Pengine kesho sitataka mtu anibadilishie mtindo.
Vipi kama mtu amesahau kukuomba ridhaa? Watu huwa wanashika ngozi yangu bila kuniomba.
Hapo sasa una haki ya kuwaambia hapana. Unaweza kuwa mtoto, lakini una haki pia. Una haki ya kuishi, ya kucheza na kupumzika. Una haki ya kupata elimu na huduma za afya. Una haki ya kujisikia salama na kulindwa. Una haki ya kutoa maoni yako na kuheshimiwa. Una haki ya kujisikia salama na kulindwa. Una haki ya kutoa maoni yako na kuheshimiwa.
Wow! Sikuwahi kujua kuwa kumwambia mtu hapana na kuwa natumia haki ya maoni yangu kuheshimika.
Na haki yako ya kuwa salama.
Ndiyo, watu wanatakiwa wakusikilize na kuheshimu mawazo yako.
Lakini vipi wasipokusikiliza?
Hapo itabidi utie mkazo zaidi na kuwaambia ni haki yangu kusema hapana. Mara nyingine kuna watu bado hawasikii hata ukisema hapana, japokuwa ni haki yako.
Sasa hapo utafanya nini?
Waambie wazazi wako au?
Ndiyo, unaweza kumwambia mzazi wako, mwalimu au kiongozi katika jamii yako au mtu mzima mwingine unayemwamini. Lakini kama hauna mtu ambaye unahisi unamwamini wa kuongea naye, au kama mtu unayemwamini ndiye aliyekataa kuomba ridhaa yako, basi kuna namba maalum unaweza ukapiga.
Namba ya Taifa ya Msaada kwa Watoto. Kama unahisi haupo salama au kama una wasiwasi mtoto mwingine anaweza kuwa hatarini, piga 116. Umewahi kupiga hiyo namba ya msaada?
Ndiyo, mara kadhaa. Lakini ikibidi upige simu, usijisikie vibaya au aibu kuomba msaada. Sio kosa lako, ni haki yako. Unajua, leo kulikuwa na sherehe mjini.
Ni ile sherehe ya kimila ya watoto. Tumeona watu wengi kweli wakijiandaa sokoni.
Ndiyo, ilibidi nipige namba ya kuomba msaada kwa polisi kuwalinda baadhi ya wasichana ambao walikuwa wanakaribia kuumizwa, ikiwa ni kati ya mambo ya kimila.
Hey.
Kwa nini mtu hataki kuwaumiza sasa?
Baadhi ya watu wazima wanaamini kwamba kwenye sherehe za kimila kunatakiwa kuwa na vitendo vya kuumiza kama kitu muhimu kwa wasichana, kwani wanakuwa na kuwa na marafiki tofauti. Lakini kitendo hicho hakitakiwi kisheria, kwani kinaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiafya, hata kifo.
Hakuna mtu anayetakiwa kufikiria kuwa ni sawa kuumiza miili yetu. Kama wanataka tukue na kuwa na marafiki, tunaweza kufanya vitu vingine kama kujiunga na klabu.
Nadhani Sofia Mwasikili sio msichana pekee ambaye amepata shida ya kufikia malengo yake.
Hiyo inamaanisha sisi wasichana tunatakiwa tuwe kama Sofia Mwasikili. Inabidi tupambane kufikia malengo yetu na kuwasaidia wasichana wengine kufikia malengo yao.
Na sisi wavulana pia.
Itakuwaje mnajimu sasa kama watu wanaumiza mwili wangu?
Ndiyo, mimi sitaki mdogo wangu akue huko akihofia kuumizwa pale anaposema hapana kwenye baadhi ya mambo.
Ndivyo inavyotakiwa. Hakuna mtu yeyote isipokuwa wewe ambaye una haki ya kutoa ridhaa ya kitu chochote kinachohusu mwili wako, hata mtu mzima. Kwa hiyo tunahitaji kulindana ili kuhakikisha kwamba watu wanaliheshimu hilo.
Samahani kwa kukulaumu watu waliposhika nywele zako. Hawakutakiwa kukushika bila ridhaa yako, na mimi nilitakiwa kuwa upande wako.
Usijali Koba.
Je, hii inamaanisha upo tayari kurudi kutusaidia kuifunga Sinambe?
Nina sharti moja tu. Nuru aje kuangalia mchezo. Haamini nina 75% ya kufunga goli. Jina langu lipo hatarini kuharibika.
Ridhaa yangu mi na haki yangu ni kusema ndio au hapana kwa vitu vya kuni athiri mwilini na ndoto zangu kuzizima.
Usinishike nywele bila ridhaa.
Lazima tuwalinde wote kwa pamoja na tuheshimu wakisema hapana.
Ridhaa yangu mi na haki yangu ni kusema ndio au hapana kwa vitu vya kuni athiri mwilini na ndoto zangu kuzizima.
Mchezo umeisha?
Kiduchu, samahani kwa kukuudhi.
Kiduchu, samahani kwa kukuudhi. Hamna shida, ni swala la ridhaa tu.
Ha, umchezo unachezeka au la?
Hi, kwani mchezo hujaisha bado?
Ah, wale wanashangilia kwa sababu mmoja wao amegundua ana uwezo wa 75% ya kufunga penati.
He, 75% ya uwezekano ni sawa na mimi. Mchezo mkali huu.
Imeshinda timu ya Kokotoa.
Tumeshinda. Tumeshinda.
Nimeona nusu ya mchezo tu, lakini nimecheza vizuri sana watoto.
Baba, nafikiri unatakiwa kuomba ridhaa yake kwanza,
Uko sahihi, nisamehe Bwana Baraka.
Ni sawa.
Nimefurahi umeniambia ukweli Kiduchu. Hata kama mtu unamfahamu, ni lazima uombe ridhaa yake.
na sio tu kumkumbatia kwenye kitu chochote kinachohusiana na mwili wake. Hauwezi kufahamu nini ambacho kinamfanya mwenzako asiwe huru.
Ni kweli, lakini kuna vitu watoto hawawezi kuridhia sababu ni wadogo.
Kama nini?
Watoto hawawezi kuridhia kwa mambo ya kingono. Siyo sawa kwa mtu yoyote kumlazimisha mtoto au hata kujaribu kumbembeleza afanye kitu cha namna hiyo. Mambo mengine yanahitaji makubaliano kutoka kwa mzazi au mlezi wa mtoto husika
Kama safari ya kishule.
kabisa, au hata kwenda kwa daktari, kwa sababu muda mwingine inabidi uelewe jambo kabla hujaliridhia.
Nahisi kuna vitu sitaelewa mpaka nitakapokuwa mkubwa au mzee kama wewe.
Mzee? Nani mzee? Mimi kijana kabisa.
Basi sawa, tushindane kukimbia mpaka kwenye basi.
Jamani, sikuwa tayari.
Harakisha baba, kuna video ya msichana mahiri kweli, nataka nikuonyeshe.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu.
Acha wewe, hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.